Kuweza kuungana nao kwenda kukutana na madirekta wakubwa wa kule katika hizi sehemu ambazo ni sehemu nyingi sana ambazo tumefanyika. Kuna watu ambao naamini hapa mmeshaiona pia Squid Game, tumeenda kukutana na madirekta wao kuweza kubadilishana baadhi ya vitu kadhaa. Katika ule mjadala tulimuomba sana balozi wetu Mheshimiwa Togolani aweze kuungana na sisi, ingawaje alikataa mwanzoni kwa sababu aliamini ni sehemu ambayo ilikuwa inabidi aweze kuwepo labda waziri wa sanaa yetu au labda naibu waziri, lakini yeye tulimuomba kwa sababu tulikuwa tunaamini akiwepo pale itakuwa ina kauli ambayo ni kama rasmi imetoka katika sehemu yetu sisi. Kwa hiyo kila tunachokiongea pale itakuwa ni moja kwa moja ni kama maelekezo ambayo naamini yanaweza kufika kwetu huku au yakafika katika serikali yetu kwa ajili ya kuweza kufanya kama maagizo au maelekezo au mapendekezo ya vitu gani ambavyo tunatamani sisi kuvifanya. Kwa hiyo baada ya hapo tulitoka, kumradhi. Baada ya hapo tuliweza kufanya mapendekezo kadhaa ambayo tulikuwa tumeyatoa, na haya ningependa kuja kuyazungumza labda mwishoni au nikaja kumruhusu mwenyekiti wangu akaja kuyatoa, lakini naweza nikatoa kwa ufupi kidogo ya kwa nini mapendekezo haya tuweze kuyafanya. Kwa sababu tukijaribu kukuza soko letu la filamu au tamthilia kwa ujumla, kuna baadhi ya vitu ambavyo tunaviangalia kama mfano. Naamini miaka michache iliyopita tu tulikuwa tunaangalia movie za Kinigeria tu peke yake hapa na hatujaangalia sehemu nyingi sana. Sasa kwa nini wao wameweza kukua sana na sisi hatujaweza kukua? Kuna baadhi ya vitu ambavyo vinafanyika na vinafanyika kwa makusudi, sio vitu ambavyo vinatakiwa vifanyike labda tutegemee kwamba ni wasanii wanaweza kufanya kwa ziada au kazi zikatengenezwa na quality au ni nini, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo ni lazima kama serikali pia ikaweza kuweka mkono wake kuweza kuhakikisha hili soko linaweza kuwa kubwa sana na tunaweza kufanya vitu vingi sana. Naamini nyinyi pia mko katika soko hili letu kwa sababu mnatengeneza maudhui ya filamu, mnatengeneza maudhui ambayo yanatumika katika njia tofauti kuweza kuentertain au kuweza kuinform. Sasa sehemu kama hiyo ni lazima mkaweza kujua pia haki zenu na vitu gani ambavyo mnaweza kusaidiwa kuweza kupushiwa, kwa sababu kuna wengine hapa hata kamera ambazo wameshikilia naamini sio za kwao na wanatamani kuwa na kamera zao. Sasa
Tanzania tunakosa vitendea kazi na sehemu maalum za kukamilisha kazi zetu kama wasanii. Tunateseka sana kudeliver message tunayotaka ifikie kwa jamii kwa sababu tunakosa uhalisia. This is something ambayo nimeiona. Na wenzetu wamefaulu kwenye hili sababu wako very digital, wako advanced, updated na wana utilities zote wanazohitaji kwa ajili ya kazi zao. Hawabahatishi kabisa. Kila kitu kinachohusu utayarishaji wa filamu they have it at their service. That means kwamba they are very very advanced, na ndio maana nimesema kwamba wako serious na kazi zao. Na I must say wameinvest sana na mkono wa serikali umehusika kwa kiasi kikubwa. Tanzania tumejaliwa wasanii wenye vipaji vikubwa mno. We are very very talented, lakini tunachokosa ni vitendea kazi. Na hicho ndio kinachokuwa, yani kinachotuletea shida mpaka tunazidi, I mean, tunakosa uhalisia kwenye kazi zetu. Kwanza, what I need to say ni kwamba tunahitaji elimu. We need to go back to school. Na nikisema kwamba we need to go back to school, naongelea editors wetu lazima waende kupata shule, wasome zaidi kuhusu editing. Producers wetu wasifanye kazi kwa uzoefu, wa go back to school, directors as well, pamoja na wasanii. I think kuna kozi mbalimbali ambazo zinaweza zikatusaidia, na hilo ni jambo ambalo mama mwenyewe amesema, amepromise na ataweza kutusaidia katika hilo. I think kitu chochote ambacho unakisomea unaweza ukakifanya kiprofessional zaidi rather than kuwa unabahatisha tu. Tunachohitaji ni perfection, since kila kitu kinachohusu kutengeneza wenyewe sio maisha halisi. Ndio maana hiyo ndio maana nzima ya filmmaking. Na hii ni kuanzia uandishi wa script,